Yes, mpenzi mtazamaji wa Jumba TV Tanzania. Naam, ni siku nyingine ya siku ya Jumapili katika pitapita zile za mitandaoni, na baada ya kuona clip moja ambayo ikielezea tuseme hatuwezi kusema shehe, ni kijana wa Kiislamu ambaye ameposti clip ambayo anaelezea mambo ambayo Muislamu ameruhusiwa kuyafanya, lakini yeye mwenyewe Muislamu ajui kama ameruhusiwa kuyafanya. Mojawapo ikiwa ni swala zima la kuweka nywele rangi isipokuwa rangi nyeusi. Kuweka nywele rangi isipokuwa rangi nyeusi, maana kuweka super black, kuweka ile bleach kichwani labda muonekano, isipokuwa tu kuweka rangi nyeusi. Lakini kingine amesema kuwa inaruhusiwa kuswali na viatu, yani kuingia msikitini na viatu na kufanya ibada ile ya swala. Tuko na Sheikh Mkumba hapa, yeye ataweza kutudadavulia kama ilivyo kawaida yetu. Yeye ni mtu ambaye anaweza kutujibia maswali yetu. Tukianza na swali la kwanza, Sheikh Mkumba, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, Mungu mwema, tunashukuru Bwana.
Za siku mbili tatu.
Asante, namshukuru alhamdulillah, Mungu anajalia khairi, bado tunapumua kwa uwezo wake jalali.
Katika pitapita za mitandaoni tumeona clip ambayo kijana wa Kiislamu ambaye alikuwa anatoa elimu juu ya swala zima la mambo ambayo Waislamu tumeruhusiwa kuyafanya lakini sisi hatuyajui, ikiwemo kuswali na viatu, lakini vile vile kupaka rangi kwenye nywele isipokuwa rangi nyeusi. Tuanzie na swala la kupaka rangi kwenye nywele, hili lipoje?
Umenipa mtihani mkubwa, lakini kwa namna tu ya elimu chache, utambuzi mchache, yoyote anaweza kufahamu kwamba hili amelizungumza yeye si katika Uislamu, yeye amezungumza yeye kama yeye kwamba unaweza ukapaka rangi kichwani, kwamba hii imeruhusiwa katika Uislamu isipokuwa rangi nyeusi. Labda angejaribu kutuambia ni aya gani imezungumza hivyo ama hadithi gani imesema hivyo, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wakati anaondoka, ametuambia anatuachia vitu viwili kwa maana ya Qur'ani na Sunna. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allahu Tabaraka wa Taala, na Sunna ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposema kwamba Waislamu tumeruhusiwa vitu ambavyo hatuvijui, mfano ni hiyo kupaka rangi katika kucha, katika kichwa kwa maana ya nywele ama ndevu, isipokuwa rangi nyeusi. Angetupatia basi na hadithi ili tuweze kuichimbua hadithi hiyo kwamba ni hai ama ni hadithi mfu. Na kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya, pia angetupatia aya tukatazama aya hiyo iko ndani ya sura gani, inasemaje kuhusiana na upakaji rangi. Sasa unapomwambia tu Muislamu ameruhusiwa apake rangi yoyote kwenye kichwa, tena anasema Mtume kasema, yeye kaisha kasema Mtume kasema, nimesikia hayo maneno Mtume kasema, lakini hajasema kwenye hadithi gani, ili tuweze kuipitia hadithi hiyo tuweze kujua uhalali wa hadithi hiyo. Unaposema kilichokatazwa ni rangi nyeusi, maana yake hapa anaizungumzia super black, sababu huwezi kupaka rangi ya nyumba katika kichwa wala huwezi kupaka rangi ya gari katika ndevu. Hii bila shaka kazungumzia super black, lakini amesema rangi nyingine yoyote isipokuwa hiyo super black, maana yake unaweza ukaipaka. Sasa ni vyema angeweka wazi ili watu wakapata kujua kwamba haya maneno nani ameyazungumza, nani anayasema kwenye aya gani. Unaposema Mtume kasema, maana yake hiyo ni hadithi. Sasa basi tupate kujua ni hadithi ipi hiyo, ili na sisi tuipitie tuweze kujua ni mahala gani amekwama na mahala gani pako sahihi kwa mujibu wa huyu msemaji. Maana yake hapa ameharamisha upakaji labda wa ile piko nyeusi, hutakiwi, lakini maana yake piko nyekundu, piko ya njano unaweza kupaka mwanaume katika kichwa chako, ama ile wanaita vijana bleach. Sasa utakuwa mtu ajabu na kwenda msikitini kuswali kichwani una bleach, alafu ukiulizwa unasema kuna mtu mtandaoni kasema Mtume kasema. Kweli Uislamu hauendeshwi kwa mihemko. Uislamu unaendeshwa kwa hoja na dalili, na kwa kuwa tayari mtume wetu ametuachia vitu viwili, na hivi ndivyo vinavyoendesha Uislamu. Kwa hiyo bwana aliyesema unaweza ukapaka rangi yoyote isipokuwa nyeusi, mimi ni mshauri aende akasome vizuri mahala ambapo amepasoma. Huwezi kupaka, yani ukapaka ile bleach afu ndio kaswali. Kweli?
Haiwezekani. Na maana watu wote kama kina Pacome sasa. Hii inakuwa sio sawa. Haiwezekani. Hapa huyu bwana aende akausoma Uislamu vizuri, na hiyo hadithi aliyoona aende akaisome vizuri. Sikubaliani na hili, labda aje na hoja iliyo wazi kwamba hadithi kadhaa, ukurasa kadhaa, Mtume kayasema haya. Hapo tutakwenda kujadili kitu ambacho Mtume kasema, lakini hapa tunajadili kitu alichosema yeye. Si kweli kwamba Muislamu unaweza ukapaka bleach katika kichwa chako ama katika ndevu zako. Hina sawa, watu wanapaka hina sawa, na huu ni mwenendo ambao uko sahihi, unaweza ukapaka hina, lakini bleach inakuwaje? Aje kutuambia, maana unapotoa, ukiitoa rangi nyeusi umeitoa super black, inabakia pale rangi inayofuata kinyume na weusi ni hina. Akasema tena yoyote, maana yake bleach ni rangi watu wanapaka kwa ajili ya kupendezesha vichwa vyao. Hii haiko sawa. Huyu bwana mimi ni mshauri tu akasome vizuri, akija atuletee hiyo hadithi, atuletee aya, tujadili vizuri.
Sawa, ina maana kupaka ina kwenye nywele inaruhusiwa?
Kupaka ina katika ndevu, kupaka ina ni moja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hali ya kuzipendezesha zile ndevu, kwa sababu ndevu kufuga ni suna, ni miongoni mwa suna katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapozifuga basi hautakiwi tu zile ndevu kaziacha zikawa hovyo hovyo, ndevu zikawa hazieleweki. Zipake mafuta zimelemete, zipake ina zing'ae na zipendeze, sio upake bleach. Hapana.
Shukrani. Sasa swali la pili ambalo kitu cha pili ambacho yeye alikizungumza Sheikh Mkumba, kwa kumalizia tu, kitu cha pili ambacho yeye amekilenga zaidi, amelenga kuwa pia amesema kuwa inaruhusiwa kuingia msikitini kuswali ukiwa umevaa viatu, yani unaruhusiwa kuswali na viatu vyako wewe jinsi ulivyo, unaweza ukaingia zako msikitini ukapiga swala yako hivyo ulivyo bila kuvua viatu. Ili pia likoje?
Hapa ndo amekwenda mbali zaidi. Wazalamu wanaita kupuyanga. Hapa amepuyanga. Unapohalalisha mtu akaswali na viatu, umepata wapi? Aya gani? Hadithi gani? Unapozungumzia viatu, maana nazungumzia huu mdundo ambao tumevaa. Sasa kiatu kimekanyaga chini, chini kuna hali mbalimbali. Umetoka ulikotoka, umekanyaga va kukanyaga, wewe ndio ukaingia msikitini ukaswali, aliyakuwa umekanyaga najis, una viatu? Hapana, hii pia haiko sawa. Kuswali na viatu ni moja ya katazo. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, mnapoikaribia swala kwa ajili ya kwenda kuswala, basi kwanza tieni udhu, kwa maana osheni viungo vyenu. Ametaja uso pale, ametaja vitanga vya mikono, ametaja miguu. Unapozungumzia mguu, maana yake hauna kiatu, huwezi ukatia maji mguu aliyokuwa umevaa kiatu. Sharti uvue kiatu, utie maji mguu, unatia udhu, unakwenda kuswali. Unaposema unaswali na viatu, haya maji juu ya kiatu unawekaje? Kwa hili sio sawa. Sehemu yoyote takatifu, huyu asifananishe msikiti na kanisa. Kanisani ndo unaweza kuingia na viatu, lakini sio msikitini. Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ameeleza wazi, hata ukisoma Biblia kutoka nafikiri sura ya 3 mstari kama wa 8, kama nitakuwa sijakosea, kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia, Mungu anamwambia Musa, Musa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala uliopo ni nchi takatifu. Kwa sehemu takatifu tu hutakiwi kukanyaga na viatu. Vipi ukaswali na viatu? Asije akainukuu vibaya hadithi ya Bwana Mtume. Iko hadithi Mtume amesema wapo watu maswahaba waliswali na viatu. Hapa anapaswa kama kigezo chake na mwelekeo wake ni hadithi hii, anatakiwa isome hadithi vizuri. Kiatu ambacho kimekusudiwa pale si viatu hivi. Waarabu wana viatu vinaitwa hofu, kama sijakosea katika lugha ya Kiarabu hiyo. Hivi ni vile viatu vya kulalia, kiatu ambacho huwezi kutembea nacho, na kiatu unacholalia hakiwezi kuwa na najisi. Ni kiatu ambacho kinatumika chumbani tu ama sebuleni tu. Wenzetu nchi walizoendelea, mtu ametoka kazini, akifika mlangoni anavua viatu vyake alivyohangaika navyo, anavaa vile viatu vyepesi kwa ajili ya kujikinga na baridi na kwa ajili ya kulalia. Vile havina shaka, vile ndivyo ambavyo vimeruhusiwa, unaweza ukasaliwa alimradi tu vitakuwa visafi, na vile havina shida kwa sababu hutembei navyo mtaani, maana ni viatu laini mno, ni kama soksi mfano wake. Tulete viatu vya kulalia na kujikinga na baridi, vile unaweza ukaswalia, na iko hadithi imehalalisha hilo. Lakini unapomzungumzia viatu mdundo, hapana, si kuswalia. Hata sehemu takatifu hupaswi kukanyaga na viatu.